Na Mtwara, Mheshimiwa Luteni Kanali Patrick Kenan Sawala. Kanali Sawala, tumekupandisha kuwa mkuu wa mkoa, na hii ni kutokana na kazi nzuri uliyofanya ukiwa mkuu wa wilaya. Tumeona tukupandishe kuwa mkuu wa mkoa, na kwa hivyo uzoefu wa ndani ya Mtwara wewe si mgeni nao, na tunajua utakwenda kutuwakilisha vyema. Lakini nikwambie tu kwamba mkoa wa Mtwara unapakana na jirani zetu wa kimkakati Msumbiji. Hivyo hakikisha kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama, lakini na kamati ya ujirani mwema iliyoko kule, mnafanya vikao vile mnavyokubaliana ili kuondoa changamoto, hasa changamoto za mpakani, lakini pia kutumia kamati hizo hizo kukuza biashara baina yetu. Kumekuwa na malalamiko kwamba tumeanza kufungua eneo, wamepita, biashara imekuwa. Sasa mkisimamia usalama na biashara ikikua, tuna mengi sisi ya kuuza Mozambiki kuliko Mozambiki kuleta kwetu. Kwa hiyo lazima biashara kule ifunguke. Lakini mkoa wa Mtwara pia ni muhimu kiuchumi kutokana na zao la korosho. Hivyo uende ukasimamia jitihada za serikali kuongeza uzalishaji wa zao la korosho. Mwenzio aliondoka amefanya vizuri, changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, lakini amefanya vizuri. Kwa nenda kasimamie uzalishwaji, uongezwaji wa zao la korosho. Lakini mbali ya uongezwaji wa zao la korosho, usafirishaji wa zao la korosho pia. Tumeamua korosho yote isafirishwe kutoka bandari ya Mtwara. Tumejaribu msimu uliopita na mpaka leo hatujapata lawama kutoka duniani kwamba korosho zilizopelekwa ni chafu. Tunaporuhusu korosho kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam, katikati hapo mambo mengi yanafanyika, lakini ikisafirishwa moja kwa moja kule tunakuwa tunapeleka zao zuri lenye sifa. Kwa hiyo kasimamie hilo. Mbali na hayo, serikali imeanzisha kongani ya korosho, viwanda vya kubangua korosho kule Mtwara, tayari tumeanza. Nenda kasimamie, nadhani mkikabidhiana mtaelezana. Kasimamie kongani ile isimame vyema, vijana wetu wa Mtwara wapate kazi kupitia kongani hiyo ya uchambuzi wa korosho. Kwa upande mwingine, mazao ya mbaazi na ufuta, serikali imepata soko zuri la mbaazi na ufuta kule India. Mwaka jana bei ilikuwa nzuri, watu walizalisha vizuri, na kwa sababu ya bei ya mwaka jana, mwaka huu watu watajituma kuzalisha zaidi. Nenda kasimamie vizuri wakati wa manunuzi ya korosho, ufuta na mbaazi, nenda kasimamie vizuri. Tumeamua mazao haya na yenyewe yaingie ghalani ili kuweza kupandisha bei, pamoja na kwamba tunajua tunaiuzia nchi moja, lakini ile nchi moja ina wanunuzi tofauti ambao lazima washindane, watu wetu wapate bei kubwa. Kwa nenda kasimamie na hilo. Lakini jengine, Mtwara kuna fursa za kiutalii ambao bado hazijatumika. Unaweza kwenda kuwa na timu ya kitaalamu na kuangalia fursa za kitalii zilizoko ndani ya Mtwara, ukaweza kuziibua na zikafanyiwa kazi. Zamani mikoa hii Mtwara na Lindi ilikuwa inaitwa mikoa ya pembezoni, mikoa maskini, lakini mikoa yenye rasilimali nyingi ambazo zikitumika vizuri, hii mikoa ina utajiri mkubwa. Kwa nenda kasimamie. Swala la ulinzi na usalama we mwenyewe unalijua vizuri, CDF yuko hapo, takujulisha yaliyoko Mtwara, utakaa jadiliane.